Ni katika chuo cha mafunzo cha walimu ya Murang'a ambapo maelfu ya Wakenya, wanahabari, viongozi walifika kumpa mkono wa buriani Waweru Mburu. Nyimbo za Injili zikisheheni pembe zote huku biwi la simanzi likigubika eneo nzima. Watangazaji wenza walichukua fursa hiyo kukumbuka nyakati walizotangamana na Waweru Mburu.
Hakuna lolote ninaloweza kusema kuhusiana na Waweru, ila tu kusema vile ambavyo amefanya kazi yake duniani na Mungu akaona vyema ampumzishe. Nitashukuru na niseme Mungu umetenda yale ambayo yanastahili.
Alikuwa anatuambia huku kwa SK, am I talking the truth? Msitoke hivyo tu, hiyo mshahara mnalipwa, mfanye kitu.
Wasimamizi wa Royal Media Services, mkurugenzi mkuu Wachira Waruru akiwa katika mstari wa mbele kutoa kumbukumbu za Waweru Mburu ambaye alijiunga na kampuni hiyo miaka 17 iliyopita na kupanda cheo hadi kuwa msimamizi wa kituo cha Radio Citizen.
When the history of radio in Kenya is written, surely there should be a chapter on Waweru Mburu. He was a social and political commentator, and he was the voice of the common mwananchi.
Our work is to serve the common person, to ensure that that which is due to them is not taken away from them. And I think I can say without fear of contradiction that nobody lived those values better than Waweru.
I've worked with Waweru for about 14 years, but we've only come to a conclusion twice that we should let someone go. And even then, after about an hour or so, he called me back and said, Fred, I've been thinking about this boy. In fact, these guys, to him, they are boys or girls. They say, I've been thinking about this boy, and I think I'll talk to him. Huyu ni mzigo yangu.
He came to my office, and these are the words that he said. "Rose, I am different. I am different. I am born again."
Kwa upande wake, mmiliki wa Royal Media Daktari SK Macharia alimtaja Waweru Mburu kama mfanyikazi aliyejitolea na kusema kweli bila kuogopa lolote.
He was one of the top most trustworthy employee that Royal Media has lost. He started with it. He has built that radio we are hearing about. He has changed this country tremendously.
Shiku Mutumia wa Soro, thank you for letting your dear one stay with Mburu and Mama Mburu in India for the 2 months.
From today, from this month, from next month, this month, from this month, paying Mburu's salary for one full year to make sure you are able to educate or to educate. I think there is a child still in school, or one or two, to educate those children. And if after the year you come back to us and tell us that you need another year, we will be ready to provide that year to make sure that Mburu, the service that Mburu has given to us will not be in pain to you as Mburu's family. That is an assurance from me. Okay?
Mjane wake Bridget Waithera na mwanawe Anthony Mburu walimuomboleza Waweru Mburu kama nguzo njema kwa familia yao na kusema kuwa wataendelea na kumuenzi milele.
It is not easy. It is not easy. We do not know where to start. I'm yet to sit down and think about it. But I know God is there with us.
Being the eldest son, I want to promise you that I will find a way to take care of Mom and my younger siblings. I know some way, somehow, it will get better.
Waweru Mburu ambaye atakumbukwa kwa vipindi vyake Wembe wa Citizen na Yaliyotendeka, alifariki akiwa na umri wa miaka 54 baada ya kuugua saratani ya tumbo. Amemwacha mjane na watoto watatu. Ndio safari ya mwisho ya Waweru Mburu ambaye mamilioni ya Wakenya watamkumbuka kama mpenda haki, mtetezi na shujaa. Nikiripoti kutoka eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a, mimi ni Gatete Njoroge.